Sasa khulasa ya maneno, Muhammad Bacho na wenzako, mimi nawapa challenge wewe Muhammad Bacho, wewe mjadala sehemu yoyote unaotaka, ima Mambrui kwetu ambako kwamba ndo niko Mambrui, ama Malindi, ama Mombasa, tamam, ama Mombasa. Chagua wataka sehemu gani. Silimu ndio anasherehekea Mombasa na kina Sheikh Maulid wao ambao kwamba baba yake alisilimu kwa sababu ya Barzanji, akimzaa yeye akamwita Maulid. Sasa imekuwa Barzanji sijui nini. Kama mtaka mjadala nyote, sisi tuko vijana tutapambana nyinyi. Na kama wataka wewe peke yako Muhammad Bacho, basi mimi nakwambia wataka sehemu gani mjadala, mimi niko tayari kufanya mjadala na wewe wa kielimu. Usifikiri mjadala utakuja na sheria zako, mimi nataka sharti kwenye mjadala. Tutaangalia wanazuoni wasema nini tukishindania hukumu, wasema nini tukishindania akida, wasema nini tukishindania siyar na manaqib, wanazuoni wasema nini. Tutafuata wanazuoni, hatukufuata sheria zako wewe. Mjadala tuweke siku yoyote unaotaka, siku yoyote unaotaka, tuko tayari. Njoo na Barzanji tufanye mjadala wa kielimu, kisha tuangalie Barzanji ndio itatupwa ama tutatupa vitabu vyenu. Maanake tutakuja na vitabu vyenu tukuoneshe zile hila zilizotumika ndani kwenye vitabu. Maal asafi shadidi, mpaka vitabu ambavyo kwamba vimeandikwa na mashehe wenu, mkiona kuna ibara ambazo kwamba huwatia matata kwenye nini nyinyi sasa mmetumia hila tabii za kisasa, mwenda kufuta ama mabadilisha vilma. Hebu angalia ni uhuni gani katika elimu mnaotumia. Sasa njoo Barzanji tufanye mjadala time yoyote. Ukipata hii clip yangu wewe niambie wataka mjadala siku gani? Si wataka Mombasa wewe? Mombasa hapa tufanye mjadala Mombasa au Malindi au Mambrui. Uje mjadala hiyo ni hizo hizo topic mbili unazotaka. Tushindanie Barzanji kisha tuelezee kushiriki katika Barzanji na sisi turadi kielimu. Njoo tufanye mjadala kisha tuangalie baina ya Barzanji na vitabu vya mashehe wenu ni vitabu gani ambavyo kwamba tutakuletea debe la taka vitendani. Wassalamu alaykum.